Takwimu zinaonyesha kuwa Tanzania ni mzalishaji namba moja wa zao la Pareto barani Afrika na wa pili duniani ikiongozwa na nchi ya Australia, ambapo zao hilo baada ya kuvunwa hutumika kutengenezea viuatilifu. Hayo yamebainishwa katika kijiji cha Kameyu wilayani Babati mkoani Manyara katika siku ya Pareto ambayo imeenda sambamba na uhamasishaji wa kulima zao hilo la biashara linalotajwa kuwa na faida. Helen Kawiche ana taarifa zaidi.
Licha ya Tanzania kutajwa kuwa ni mzalishaji namba moja wa zao la Pareto barani Afrika, lakini bado imeelezwa kuwa uzalishaji hautoshelezi uhitaji wa soko la dunia. Wakulima wa Pareto katika kijiji cha Kameyu wilayani Babati wameiambia Azam News jinsi wanavyonufaika kupitia kilimo cha Pareto.
Pareto inalipa kwa sababu kila wiki unachuma na kila wiki unauza.
Hali imekuwa nzuri kwa sababu kwa kila wiki napata pesa, nikisha chuma napata pesa, nakausha napata pesa.
Jamani, tulime Pareto, tulime Pareto. Sasa hivi ni zao ambalo tuna uhakika litakwenda kumtoa mkulima, litakwenda kumuongezea kipato.
Pareto ya Tanzania duniani ndio inayokubalika sana, na ndio maana kampuni ya PCT tunapata stress. Yaani kile kiwanda ambacho tunacho Mafinga tuko chini ya 30% ya uendeshaji wake. Yaani kile kiwanda tupo chini sana, ndio maana tunapata stress ya kutafuta maua popote yalipo. Ndio maana tumekuja kaskazini, tunataka pia kufungua kiwanda kidogo Kisage hapa. Tunataka maua kwa sababu soko la kidunia la Pareto haliwezi kuisha leo hata miaka 100 200 ijayo.
Inaelezwa Tanzania huzalisha tani za Pareto 2000 kwa mwaka na mikoa inayolima kilimo hicho ni Mbeya, Songwe, Iringa, Mbeya, Arusha, Kilimanjaro na Manyara. Helen Kawiche, Azam News, Manyara.